Jeke, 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 jeke. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu bwana. Leo ni siku ya furaha. Asla. Kelele kwa Mama Aisha. Wapi kelele kwa Mama Aisha wewe? Gavana wetu 2042 Kilifi kazi baba. Simba wa Kilifi, Mama Mekatilili, Aisha Jumwa. Wapi nduru kwa Hasla wewe? Kelele, kelele, kelele Watamu wewe.
Haya, kabla ya kupoteza muda, rudini mkae tafadhali.
Wamemwona hasa, hebu niseme wale wanapenda Hasla mwenyewe. Hebu nione wale wanapenda Hasla. Haya, shukrani. Sasa mimi kabla sijaongea, mimi nataka nimwite Mheshimiwa George Baya ambaye ndiye MCA wetu hapa awasalimie, si ndio? Ni heshima George, karibu George. Tumheshimu yeye ndiye mwenye hapa, si ndio? Haya, George.
Asante sana. Basi Your Excellency the Deputy President ama makamu wetu wa rais, mbunge wetu na wabunge wenzako ambao tumeambatana nao hapa, wananchi nyote wakaaji wa Watamu, Malindi na vitongoji jirani, nasema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nimesimama hapa walipata baraka. Mheshimiwa makamu wa rais, niko na imani pia kupitia ule mkopo wa kirafiki, yani Mbegu Fund. Kwa hivyo baada ya hapo pia mchukue hiyo fursa vijana mkaweze kusaidika zaidi kwa mpango wa Mbegu Fund.
Watu wa Watamu mpo? Nataka nione wale wametoka Malindi wako wapi? Wale wametoka Malindi nione. Asante sana. Wale wametoka Kilifi North, hebu tuone Kilifi North. Wale wametoka Magarini nione wa Magarini. Asante sana. Sasa mimi nataka nifanye jukumu moja tu. Nimkaribishe huyu hasla mkubwa anaitwa Mwanyule. Si mnamjua huyu Mwanyule? Huyu siku hizi ni hasla, chief hasla hapa. Kwa hiyo nataka nimkaribishe huyu brother yangu aongee mawili matatu, amkaribishe huyu hasla mwenzake hapa, alafu tuendelee. Asanteni sana. Tumpigie makofi huyu kijana.
Boda boda power. Boda boda power. Boda boda power. Wakina mama habari zenu? Wakina baba salama? Haya haya.
Kwamba Lamu iko kila mahali, sio? Haya, haya, haya. Ndugu zangu, leo tuko hapa na Mheshimiwa Naibu Rais kwa ziara ya hii ya Mheshimiwa Aisha Jumwa ambaye ametualika hapa kwa hafla hii ya kupeana hizi zawadi ama kuninyusha mkono kwa hawa vijana mahasla wa Watamu. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu Rais, watu wa Lamu pia wako hapa Watamu na wangefurahi hata haya unayoyapanga hapa Watamu uje uyapange kule Lamu kwao pia, si ndio? Haya, kwa haya machache asanteni na Mungu awabariki.
Bunge Mwashetani. Mwasheta? Huyu anaenda mbinguni kweli? Huyu anaenda mbinguni kweli?
Mbinguni ni Mungu peke yake, hakuna mashetani, si ndio? Sasa nataka nimkaribishe huyu jenerali wa kule, si mlimuona kule Msambweni akifanya kazi. Jenerali wa kutosha huyu.
Jina zito lakini mwenyewe roho safi. Watamu hoe! Watamu hoe! Mahaslas hoe! Sasa mimi kama mnavyojua kule Kwale mimi ni jenerali. Nimekuja leo kuhakikisha kuwa sisi mahaslas tuko sawa, ili nipeleke ujumbe niwaambie, zamani tulikuwa tunapiga siasa za ushabiki wa vyama, lakini sasa hivi ni kazi, ni kazi, sio? Naibu Rais, hawa vijana waliofika hapa ni dhihirisho tosha kuwa wewe kazi unaofanya unaangalia maisha kutoka chini kwenda juu, sio wale wa kuangalia maisha kutoka juu kwenda chini. Kwa hayo machache, mimi nawaombea kila laheri na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni.
The next big, hebu nataka mnipatie masikio. The next big thing. Kama mlikuwa mlishabikia Aisha Jumwa, sasa huyu ni replica huyu. Mnanielewa lakini? Huyu ni Moto bin Fire. Moto bin Fire. Karibu Saniti.
Watamu hoye! Watamu hoye! Mheshimiwa Naibu wa Rais, wabunge mliofika, viongozi wote, na wakaribisha Watamu siku ya leo. Huyu ni Mama Santa Mwanyule, mgombeaji wa kiti cha uwakilishi wa kila mama 2022. Watamu hoye! Hoye!
Wakinango anaitwa Benjamin tayari, yako ready, yako tayari. Karibu bro.
Watamu hoye! Mbona sauti ziko chini? Watamu hoye! Wape mikono ya Ruto? Wape mikono ya Ruto? Muko tayari na Ruto? Muko tayari na Hustler? Sasa mimi nataka niwapatie story moja tu nikakae. Muko tayari musikie hiyo story? Hiyo story ni ya marafiki. Unajua marafiki ni lazima wapendane. Sasa kule kwetu kuna marafiki wawili walikuwa wamekuja kupalilia ile kupatiwa vipande ile. Sasa ni ya vipande mwi. Sasa walipopatiwa wapalilie, wakasema sisi ni marafiki tunapendana sana.
Ametuambia story nyingine pale Kilifi, nitakuja nitawaambia. Sasa nataka nichukue nafasi hii kwa heshima nimkaribishe mama. Nimkaribishe nani? Nimkaribishe nani? Huyu ni senior kule bunge, yeye ni commissioner na yeye ni hustler number 1 hapa Kilifi. Si ni namna hiyo? Sasa tuweke makofi yetu tayari. Makofi yetu kwa mama Aisha Jumwa Karisa. Aisha Jumwa. Haya, karibu, karibu.
Haya, boda boda power, boda boda power, hustler power, hustler power. Azire kazire, nirero sirero, mamba kafidakala fizakala kafikalire. My friend, wenye wivu wajinyonge. Meli ishang'oa nanga, itawatatiza sana safari hii. Ni kweli ama si kweli? Mheshimiwa Naibu wa Rais, hawa vijana hawa unaowaona hapa hivi leo ni vijana robo tu hawa, lakini tutatumia ile formula yetu ya mshumaa. Yaani mshumaa ukiwa mmoja, ukiwakisha mwingine, light inakuwa kubwa zaidi, si ndio? Kwa sababu leo wewe umepata fursa ya kumwona naibu wa rais ambaye ni hustler number 1 katika Kenya hii. Ukirudi nyumbani, nenda uwakishe mshumaa, mwambie mwenzako nimeonana na hustler. Ni kweli ama si kweli? Nataka niwape moyo. Naibu wa rais akisema yeye ni hustler, watu wanasema hustler gani anaendesha ndege? Si ni kweli? Lakini nataka niwaambie, anawaambia Kununua ndege, kwa sababu huyu naibu wa rais mtoto wake si hasla, lakini yeye ni hasla. Maana alikotoka alikuwa anauza kuku mpaka akafika kiwango chakula na wadosi katika meza moja. Hivyo akiwaona hawa, mkimuona huyu ni role model kwamba mwanabodaboda siku moja anaweza kuiongoza hii nchi. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo anatutia moyo, anatutia nguvu. Peleka bodaboda leo, kesho utakuwa na V8. Kwani iko nini? Bora mipangilio ambayo ako nayo, sisi kama wanabodaboda, kina mama mboga, dada zetu wa saluni na wale wengine wote wa mijengo, tumwambie naibu wa rais leo, moyo uko nao, lakini uwezo ndio huna, na uwezo uko na Mungu na sisi na kura zetu. Kwa hivyo 2022 God willing, tutampa kura zetu ama hatutampa? Asenani na mnaniambia hivi, kala ni machungwa fagalamba tomeno gadza uyaga dododo fapatani mutumieni mulongo ni tapeli wa kisiasa wakudza hutapeli gonyaki gwirangira chenda vinoadza uya mumumumu kutatiza tuna nyumba zao funa malafu ambe agiri ama manamba ni uzima hake yoryo kaugaluzirwa peho huna sirima eduka usirima, huna sirima eduka usirima, hundagaluza peho eduka hundagaluza, hundagaluza kwa hani, hundagaluza kwa hani. Hebu nataka nisikie Ruto, Ruto. Lazima wajue kwamba sisi Watamu na Kilifi tumeamua twende kazi. Ruto. We wasicheze my friend. Yani huzamua. Jua linapiga upande mumwenga. Nakwambia hawawezi kuliziba jua na ungo hawa. Wataweza kweli? Wataweza kweli kuliziba jua na ungo? Wataweza? Jua linawaka, wao watapeana mgongo, utaweza? Wataweza? Naona wajisumbua ndugu zangu, maana shondo hela mugomba mandau kanago. Tunaelewana vijana? Vijana tuko sisi ndo tutakaobadilisha uongozi wa nchi yetu ya Kenya, na ukombozi hauji bure. Kutishwa mutatishwa, kushikwa tutashikwa, kupigwa tutapigwa, lakini kila siku ni siku, lazima tusonge mbele. Tunaelewana? Nanyi muna jemedari haki Kilifi ni hani? Ni hani? Nami na jemedari nami ni hani? Ni hani? Hunenda bukafenda huzatoka. Na kama umekasirika, kasirika mchana, kila mtu akuone. Tumekasirika ama tujakasirika? Wajua mwanamume mjinga ni yule anayekasirika akiwa kwa giza, alafu anapiga pula mtanimanya beunda konate kalotsukirwe.